Kila mwaka unapokuwa unamalizika, rapper Jay Z huwa ana utaratibu wa kutoa list ya nyimbo ambazo anazikubali zaidi kwa mwaka huo, ama amezichukua na kuziweka katika playlist kwamba hizi ndo nyimbo zake bora zaidi. Sasa ametoa orodha ya nyimbo 40 ya zile ambazo ameziweka katika playlist iitwayo Jay-Z's Year End Picks 2019, ambayo kuna nyimbo 40. Nyimbo ni nyingi sana, lakini kile ambacho kimenivutia zaidi ni selection ya ngoma ya Burna Boy ambayo inaitwa Collateral Damage. Hii inadhihirisha jinsi gani ambavyo Burna Boy ameweza kupenya kiasi ambacho mtu kama Jay Z anamweka katika playlist yake. Jay Z huyu leo hii anasikiliza msanii wa kizazi kipya wa Afrika. Ni mafanikio makubwa sana kwa Afrika nzima, lakini pia kwa Burna Boy na Nigeria, kwa sababu hivi karibuni alitajwa kuwania tuzo za Grammy na wengi wanamtabiria kwamba ataichukua tuzo hiyo. Kwa hiyo huyu jamaa ni mtu ambaye amefanikiwa sana mpaka Jay Z kumweka katika nyimbo ambazo anazisikiliza sio jambo dogo. Kingine alichokiweka ni wimbo wa Kanye West. Kama ambavyo unafahamu ni kwamba wawili hawa walikuwa na beef hapa katikati, na juzi hapa katika sherehe ya P Diddy kufikisha miaka 50 alialika mastaa wengi sana wakiwemo Jay Z na mkewe Beyonce pamoja na Kanye West pamoja na mkewe Kim Kardashian. Kuna picha kama hii hapa ambazo zilizua gumzo pale ambapo Jay Z na Kanye wanasalimiana kwa bashasha kabisa, lakini baadaye ikaja kubainika taarifa kwamba wameshamaliza bifu yao na wako vizuri sana hata kibiashara sasa hivi, kwa sababu Kanye alikuwa na mgogoro na Tidal, kampuni ya Jay Z, lakini mgogoro huo umeisha na sasa hivi wanafanya biashara tena. So kitendo cha Jay Z kuweka Follow God, wimbo wa Kanye West, huu ni wimbo ambao unapatikana katika album ya Kanye West ambao ni ya gospel iitwayo Jesus is King. Kwa hiyo hii inaashiria kwamba Jay Z na Kanye West sasa hivi wako vizuri kabisa. Kuna ngoma vile vile ya Beyonce ambayo inapatikana katika album The Lion King inaitwa Already, na humu ndani yupo msanii wa Ghana aitwaye Shatta Wale pamoja na Major Lazer. Kwa hiyo inaonyesha pia Afrika imepata chance pia katika masikio ya Jay Z. Nyimbo zingine hizi sina haja ya kuzitaja kwa sababu ni zingine hata uzifahamu kwa kweli. Nyimbo nyingi sana hata mimi mwenyewe sizijui hapa. Kwa hiyo nimeona nizizungumzie hizo mbili tu, ya Kanye West pamoja na ya Burna Boy. Tupia comment yako na subscribe ili kupata taarifa nyingi zaidi.